Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka sikiliza.
Niache. Nimepata point, tulia. Nimepata point. Naondoka sasa hapo. Mbona kunwai tu.
Twende twende.
Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita, amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Umeona link ile? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika.
Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12, 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten, wote. Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, afu unaingia uwanjani, mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa.
Mpaka asubuhi.
Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwamba tunataka tukeshe. Tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho. Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunaoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na Captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani, na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wanadeserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu
Nataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru sana ALLY na Ahmed kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhamasisha Watanzania kuja kwenye mechi yetu muhimu ya kufa na kupona ya kesho kati ya Tanzania na Morocco katika CHAN. Ni knockout stage, ni ama unasonga mbele ama safari yako inaishia hapo. Na Watanzania mpango wetu ni kusonga mbele. Kauli mbiu yetu ni linakuja na kwa sababu kesho tunataka tuje kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kampeni yetu tunasema hii
nyumbani nimo.
Kwa hiyo kesho Watanzania tutakuwemo Benjamin Mkapa. Nataka kuwashukuru ALLY Kamwe, AHMED ALLY, wahamasishaji wote, siwezi kuwataja mmoja mmoja kwa majina, lakini nawashukuru sana pia na Watanzania kwa kweli, kwa siku hizi mbili tatu tumeona uhamasishaji mkubwa na tunayo matumaini makubwa kwamba Watanzania wengi kesho watakuja uwanjani kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba nitumie nafasi hii kuwaondoa hofu wa Tanzania Jamaa zetu wale, si mnawafahamu, ambao mechi ya kesho hata haiwahusu, wameanza vimaneno maneno, wameanza kamudomo kama vile mechi inawahusu. Nataka niwatoe hofu wa Tanzania. Stori za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yani wamemaliza tiketi zote, sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Njooni uwanjani, mtaingia. Serikali imechukua hatua zote muhimu za kuhakikisha uwanja kesho unapendeza. Nafasi zipo, msiingie unyonge. Na wanapiga maneno mengi kwa sababu wanatuogopa, kwa sababu wanatuogopa na wanatuhofia. Lakini sisi tunasemaje? Kama inanyesha inyeshe. Lakini jambo moja nataka kuambia kesho, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa uwanjani kuungana na Watanzania wote kuishangilia Taifa Stars kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo kama waziri mkuu atakuwepo, wewe nani usiwepo uwanjani? Njooni tuungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu tutimize maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais tumemwahidi kombe linakuja nyumbani, anasubiri kikombe tukipeleke Chamwino Ikulu ama Dar es Salaam Ikulu kulingana na itakavyoonekana inafaa. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kikombe kinakwenda. Na mwisho ni nyinyi waandishi wa habari, na washukuruni sana kwa namna ambavyo mnahamasisha, mnawaandaa Watanzania, mnajua hii ni mechi ya heshima, haya ni mashindano ya heshima. Tunataka tutengeneze historia vizuri ili tunapokwenda AFCON twende kwa heshima na watu wajue kwamba Tanzania inastahili nafasi yenye heshima katika bara la Afrika. Kwa hiyo nawapongeza sana, endeleeni kufanya hivyo. Tunakwenda robo finali, mimi naamini tutatoboa. Tuendelee kufanya hivyo kwenye hatua zinazofuata na zinazofuata. Na mimi sasa naomba niendelee kuwa mgeni wa Ahmed Ally na Ally Kamwe baada ya maneno haya. Asanteni sana.